Itifaki zote zikihifadhiwa. Kwa majina naitwa David Nyaramba, mimi ni Sub County DCI Matuga. Leo nasimama hapa kuwakilisha CCIO Kwale, Madam Juliana Mdhini. Ile jambo moja tu ningependa kusema ni kwamba kwa hakika mihadarati ni kitu kibaya. Ni kitu kibaya kwa sababu unapotumia mihadarati you become a zombie. Zombies hawezi kujielewa, hawezi kufanya chochote. Unakuwa kuliko usaidie mzazi, unakuwa wewe ni mzigo katika jamii. Sisi kama department ya DCI tunafanya kazi pamoja na NACADA kuhakikisha kwamba wale walanguzi wa madawa ya kulevya tumewashika na tumewachukulia hatua kali. Kuna department kwa DCI inaitwa ANO, Anti-Narcotics Unit, ambayo inafanya hiyo kazi tukishirikiana pamoja na hata yale magenge. Leo umesikia mnenaji mmoja amesema mambo ya organized criminal gang. Hiyo ndio kazi yetu. Kwa hivyo asanteni sana na tuendelee kupigana na mihadarati. Thank you.
So all protocols observed. Kwa majina kamili ni Alex Chepsoi. Alex Chepsoi ndio Sub-County Police Commander Matuga. Langu tu ni kuongeza sauti kwa yale yameongelewa na watu wengi sana kuhusiana na hii janga la utumizi la dawa ya kulevya. This is a very serious problem, very devastating. Na tumesikia kwamba kuanzisha ni rahisi, lakini kutoka ni ngumu. Inajikita wakati mtumiaji anataka kuattain kitu inaitwa emotional na physical effect. The physical effect, wewe unataka kusisimua mwili yako. Katika harakati ya kusisimua hiyo mwili, unajaribu the emotional part of it. Unasisimua akili to an extent, you alter the brain, vile brain inafanya kazi. Ultimately, tuna produce mtu, kwa jumla ni mtu, lakini kwa vitendo ni mtu mwingine tofauti sana. Anafanya vitu zingine tofauti kabisa. Badala ya kuwa faida kwa jamii, faida kwa county, faida kwa region, faida kwa taifa la Kenya mzima, unakuwa ni liability, hasara tupu kwa ile kitu yenye haikusaidii chochote, because unatumia hiyo dawa na hakuna mtu amekueleza utumie, not for any medical purpose. So as we commemorate this very big day, tukue ambassadors, let's be change agents. Tukitoka hapa, tusitoke vile tuliingia hapa. Tutoka hapa tukiwa tumepata ya kwamba dawa ya kulevya inafanya nini? Haina faida yoyote. So I also want to confirm that the National Police Service is very active and of course is very constructive in this war on narcotic and psychotropic substances. Na tutasaidiana pamoja with all these other stakeholders, tuta collaborate, tuta cooperate so that we can see that hii janga inafanya nini? Inafika mwisho. So kwa haya machache, Mungu awabariki.
Asante sana, Mheshimiwa, our guest of honor, the governor, the county commissioner, all protocols observed. Jina langu naitwa Robert Komo. Ningetaka kugusia kidogo mambo ya mihadarati. Kama umeathirika na kuna kile kituo kimewekwa pale, upewe mandao utoke. Ukitoka usirudi pale. Na wale bado hawajaingia, sababu ni gari kubwa sana kuingia pale kitambo utoke. Usiingie. Siku moja utakuwa unahitaji hiyo akili yako mahali pengine. Ukiajiriwa kazi ama upata kazi na uwe pia uko na shida, sababu hiyo mambo ya drugs itaingia, iwe huwezi fanya kazi, wewe unakaa tu. Ni vizuri uondoke kwa hiyo mihadarati polepole na ule utaratibu umewekwa. Then wale bado hawajaingia, msiingie, mfanye kazi ingine na muwe na muhudhurie mizikiti Makanisa ndio mpatapata maadili mema. Asanteni.
Wapigeni makofi tafadhali. Mnaweza keti. Asanteni sana. Yangu itakuwa ni machache. Siku ya leo ni siku ya dunia nzima kusherekea hii janga la mihadarati, drugs. Na hatusherekei ya kwamba tunafurahia, ni kitu hatufurahii kwa sababu naweza sema ni janga kwa lugha la Kiswahili. Ukiona mstahiki gavana ako hapa na umeona county commissioner ako hapa, ni thibitisho ya kwamba we are not taking this issue of madawa na mihadarati slightly. So gavana, narudisha shukran kubwa sana kwako for creating time out of your busy schedule tukukuwa na sisi hapa kwa hii sherehe ambayo ni muhimu sana kwetu. Kama security team, vile DCI alisema, sisi tuko na jukumu kutekeleza kazi yetu, kupambana na wahalifu, wale wenye wanatumia madawa ya kulevya ama wale wenye wanafanya biashara ya madawa ya kulevya. There are those who are consuming the drugs, wanavuta bangi, maheroin wanatumia, na kuna wale wenye wanafanya biashara au wanatengeneza pesa kutumia hii, na hao ndio wanaharibu vijana wetu. Kwa hivyo sisi hatutalala kama security team, tutapambana na hao, na tunaomba wale wenye hawajaingia kwa madawa ya kulevya, theme yetu ni prevention, kuzuia. Usijaribu kuingia kwa sababu unaona tu chenye inafanyika kwa wale wenye wameingia. Wale wenye wameingia tuseme ni bahati mbaya, na kama ni bahati mbaya sasa tutatema nyinyi ama tutafukuza nyinyi kwa society? La, sio hivyo, hatuwezi fanya hivyo. Kazi yetu ni kutafuta njia na namna ya kusupport nyinyi na kusaidia nyinyi ndio mutoke kwa hiyo mtego. Ndiposa unaona county government kupitia gavana wetu wameweka pale hiyo inaitwaje, hiyo rehabilitation center ambayo wengi wenyu wenye mmeketi hapa chini mko pale. Tutasupport nyinyi kwa njia vyovyote. Hata hiyo kitambulisho mnasema mna pesa, mkuje kwa ofisi ya county commissioner, tuko na njia mingi. Tunasemanga kuna njia mingi ya kuwa nyoka. Tuko pamoja. Leo tulikuwa na hizo services hapa, tumekuwa na watu wa Huduma Center, huwa saa ingine tunaenda mobile. Kwa hivyo tunaelewa ya kwamba saa zingine unaweza kosa pesa. Hata sisi pia mshahara ni kidogo, lakini tutatafuta namna ama njia ya kusaidiana na nyinyi. Mambo ya madawa ya kulevya na mambo ya crime ama uhalifu huwa zinaenda pamoja, kweli ama sio kweli? Ni vingumu sana upate mhalifu ako na bastola, bunduki ama mhalifu, tunaitanga vijana hii juvenile crime. Ni vingumu sana upate mtu mwenye hajatumia madawa ya kulevya ati amebeba panga, mtu hajatumia madawa ya kulevya amebeba pengine bunduki ama rungu na kuibia mtu. Ni vingumu sana. Kwa hivyo sisi tunapambana na hiyo, tunajua hiyo madawa ya kulevya ndio inafanya vijana waingie kwa hizo vitendo vya uhalifu. Kwa hivyo muepukane nayo. Na kwa upande huu wengine, tuseme umeshindwa kabisa na umekataa kuacha, sisi kama serikali, sisi kama gava, tutafanya nini? Tutajaribu kuongea na wewe, ikishindikana ifike mwisho wa ukuta, sasa sheria itachukua mkondo wake. Kuna mnenaji mmoja hapa amesema kuna majela, kuna kotini. Kwa hivyo achana nayo, epukana nayo, kwa sababu ukizidi na kukataa na kukataa katakata, mwisho wake utaingia pale jela. Vijana wako wengi sana pale kwa jela, saa ingine huwa tunaenda kuwaona pale na kuwazungumzia. Hata nyinyi wa rehab, ningependa management ya rehab siku moja tutafute nafasi, kwa sababu you are human being, tukuje pale tusemesane na nyinyi, na hiyo ndio njia ya mwafaka. So sisi tutasupport nyinyi na tutatafuta njia mwafaka ya kusaidiana.
Nikimalizia niko na tangazo kidogo. Sisi kama serikali kuu tuko na nia, na hiyo ndio tunatekeleza, kusupport wana youth, kwa sababu hao ndio sasa wanaathirika sana na hii madawa ya kulevya. Na hata hivi majuzi, sijui ni wiki ngapi, wiki kama mbili iliyopita, tulikuwa pale showground, pale Ukunda showground, tukipeana amnesty ya bodaboda. Bodaboda zimeshikwa ziko pale mingi. Hatusemi mfanye makosa na bodaboda alafu tutapeana nyinyi amnesty. Hapana, tulionelea kwamba hii makosa ndogo ndogo vijana waumie kwa nini? Wacha tuwasamee, lakini tuwasemeshe, tusemesane nao wasirudie yale makosa, kwa sababu wanahitaji hiyo ajira. Sasa zile tumejaza zile pikipiki pale zaidi ya 200 ama na hii kijana mwenye anatumia bodaboda sasa hii hana bodaboda, anapata riziki kweli? Ataingia kwa mihadarati, ataingia kwa usherati, ataingia kwa madawa. Hiyo ndio tuliketi kama security team na tukakuja na hiyo program ya amnesty. Na tunaomba vijana wale tuliwarudishia mabodaboda na mapikipiki yao, tafadhali mzingatie sheria, msirudie tena kushikwa. Kuna miradi, kuna vijana waliongea hapa juu ya ajira na employment. Hata mwingine niliona akikodolea macho sana mstahiki gavana, amesoma degree. Saa hii serikali imekuja na programs nyingi. Program ya kwanza tulikuja hapa na waziri wa Labor Dr. Alfred Mutua, pale pale tu bado showground. Kuna program ambayo inaitwa kazi ajira majuu, kazi majuu. Hiyo inaendelea na vijana wanajisajili Nairobi huko headquarters wana process hizo makaratasi, na within a very short time watakuwa wanapanda ndege kwenda majuu. Juzi walirudi kwa sababu vijana walijaza forms vibaya. Tafadhali kama hauko na hakika vile unajaza form, we uliza usaidiwe kujaza form. Walirudi pale last week on Friday, tukaita vijana warekebishe vile wamejaza form. Na wale wenye wamejaza form tunawaomba, tunawasihi muwe watulivu. Hii kitu sio instant coffee unaweka saa hiyo na unapanda ndege unaenda majuu. Inachukua muda. Hizo makaratasi zinaangaliwa, mapassport zinaangaliwa, ndio watengeneze visa, alafu mtaenda. Na mtaenda nyinyi nyote kwa wakati moja, mtaenda kwa utaratibu. So sisi, wewe mwenyewe enda kanisa kama wewe ni Mkristo, enda kwa mosque, ile karatasi yako iende through. Tunaelewana? Tunaelewana? Ya mwisho kabisa ndio niite mstahiki gavana. Tuko na program sahi ambayo pia inalenga wanarika, inalenga the youth. Hii program inaitwa Climate Works. Tumeenda mkutano kadhaa kadhaa Nairobi, zingine tunafanya hizi za siku hizi hizi za online. Na hii program ni kama ile ya zamani, ile ilikuwa inaitwa Kazi Mtaani. Wenye walikuwa hizo nyakati wakati wa corona, mnaelewa najaribu kusema nini. Kwa hivyo hii program imerudishwa na serikali, itajaribiwa kwa 6 months, miezi 6. Kama itafaulu vizuri itaongezewa miezi zingine, itaendelea. Kwa hivyo vijana wali apply. Ilifungwa kama huko umeapply, wacha niseme tu ni bahati mbaya, nafasi nyingine bado itakuja. Kwa hivyo wale wenye wali apply, majina yetu yenyu nyote isharudi, niko kwa ofisi yangu, nimesambaza kwa ma DC wote wale wa sita, tuko na 6 sub counties. Kwa hivyo nimewadirect waweke hiyo majina kwa notice board, waweke hiyo majina kwa notice board, kwa sababu sisi tuko transparent na tunataka kila kitu ifanyike kwa transparent. Nafasi si mingi Kwale County, nafasi ya vijana ni 1117, 1117, na supervisors ni 38, 38 only, na wale wenye wameapply ni wengi. Kwa hivyo tutaketi kesho tukuje na utaratibu ya kufanya hizo ma interviews, na wale wenye watapata hiyo kazi punde si punde mtaanza kufanya hiyo kazi ya Climate Works, mtakuwa mnalipwa kila wiki. Hiyo ni mzuri ama sio mzuri? Kongole kwa serikali ama si kongole kwa serikali?